Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Vivian. Nimetokea Olili. Nilikuja hapa wiki iliyopita, ila nilitangulia mwezi mmoja uliopita.
Ulitangulia?
Nilikuja hapa mwezi mmoja uliopita.
Aha.
Nilikuja lakini kwa kung'ang'ana sana. Nilipofika ikawa ni ibada ya udongo.
Ilikuwa ni ibada ya udongo?
Ndio.
Aha.
Alafu yule mtumishi aliyenilea kiroho,
Ibada ya udongo kivipi?
watu walikuwa wanapewa udongo. Yule mtumishi aliyenilea hakuwa anaamini katika hiyo udongo. Nikaketi pale.
Kwani udongo umetoka wapi? Jamani, naomba tusome Biblia.
Let us read scriptures.
Hapo mwanzo,
In the beginning.
Palikuwa na neno. Palikuwa na neno.
Hapo mwanzo
In the beginning,
Mungu aliziumba mbingu na udongo.
God created The heaven and the soil.
Sasa haamini kivipi? Na anamtumikia nani?
How do they not believe? And whom are they serving?
Wangapi wanaamini Mungu aliumba ardhi?
How many believe that God created the land?
Sasa uamini nini? Usipoamini kazi ya Mungu, maana yake wewe sio wa kwake.
If you do not believe in God's creation, that means you're not it.
Wangapi wananielewa vizuri?
How many understand me?
Mpe Yesu Kristo makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Okay, haya. Kwa hiyo alikuwa haamini.
Aamini. Basi wakati nilipofika kwenye lango na nikaketi, ibada ikaendelea. Watu wakasema simama na sadaka na uje uchukue udongo. Nikaketi muda mrefu sana. Nikazuazua sana. Lakini roho ikanishawishi, si umefika? Chukua. Basi nikachukua.
Kumbe kuna watu wanachukua na hawaamini.
So the people taking and they do not believe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Siku nyingine ukiona kuna kitu kinatoka na uamini, unanyosha tu mkono unasema mimi siamini.
Next time when you see something out and you do not believe, you just write it and say that you do not believe.
Mpe Yesu makofi. Si ni sahihi? Lakini anasema kwa sababu alikokuwa analelewa hawaamini udongo, ila ni maajabu.
Basi nilipochukua ile udongo, nikafika nyumbani. Nikaiweka vile tulivyoagizwa. Nikalala, nikamwambia Mungu nisaidie. Na pamoja na kwamba watumishi walionilea hawapendi wala hawaiamini, basi Mungu nisaidie na unitetee, maana nimechoka, nimeteseka ya kutosha. Basi nikalala. Kesho yake tena nikalala siku ya pili. Nikasikia mtu anazunguka sana, muda mrefu sana mimi sikulala. Mtu anazunguka nje. Mpaka nikaamka nikachungulia dirishani, nikamwona ni mtu. Nikamwambia, "Halo, unafanya nini hapo? Unataka kukutana na Yesu?"
Lakini miaka yote ambayo alikuwa haamini udongo hajawahi kumuona mchawi.
All these years that she was never believing on.
Sijawahi.
Aha.
She never saw it.
Nikamwambia, "Halo, unataka kukutana na Yesu?
Aha.
Basi pambana naye hapo nje. Tutakutana asubuhi." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nikalala. Asubuhi nilipoamka nikakuta kumbe alitembea, alizunguka nje peku, hana viatu. Nikamfuatilia, sikuona mahali penye iliishilia. Nikaenda kwa jirani yangu nikamwambia, halo, kumbe kuna shughuli. Kuna mtu amezunguka usiku kucha kwangu peku. Akaniambia alikuwa yukoje yukoje? Nikamwambia alikuwa ni mrefu na halafu si mtu mzima sana, ni kama watoto wa wastani hapo. Akanyamaza. Nikamwambia mbona umenioje hivyo? Ama unamfahamu? Akaniambia nimekuuliza tu. Ilipofika jioni yule mama akanipigia simu akaniambia, hebu njoo kwangu mara moja. Unajua ungemuua mtoto wangu. Unajua ungemuua mtoto wangu.
Ungemuua?
Ungemuua mtoto.
Kwa lipi?
Nikamwambia, kwa nini? Mtoto wako kivipi? Unajua yule aliyetembea peku peku ni mtoto wangu.
Ati?
Nilitetemeka. Nilisikia vibaya. Nikamwambia Mungu aizi.
Pigia Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Watakamatwa leo kwa jina la Yesu.
They'll be captured today in the name of Jesus.
Nasema watakamatwa.
They'll be captured today.
Kwa hiyo akakwambia aliyetembea?
Akaniambia mtoto wangu huyu alitembea. Nilisikia kutetemeka. Nilisikia tumbo inanikata. Nikamwambia hivi ningetoka na panga nimkatekata ama nipige ukunga watu wajae wamchome. Ningekuwaje?
Na huu mtaa watu wana sifa ya kwamba mtu akipiga kelele tu usiku anauawa, hakuna msamaha. Nikamwambia ningeweka wapi uso wangu na kumbe ni mtoto wako. Hivi ningeendaendaje kwenye huo msiba mimi? Hivi ingekuwaje kweli rafiki yangu? Kweli ni mtoto wako? Akaniambia yeye. Mimi sijui bibi yake huko nyumbani kijijini alimlealeaje. Unajua huyu mtoto
Yeye alijuaje ni mtoto wake?
How did she know that?
Kama sio kitu kimoja na yeye.
If they are not one thing.
Hebu sema wafichuliwe.
Tell let them be unveiled.
Na nitawapa na udongo mwingine tena.
And I'll give another soil to unveil them.
Narudia, udongo nitatoa.
I will give out soil.
Wanakubali hawakubali, udongo utaa.
Whether they accept it, soil I will give out.
Be Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Basi nikaendelea kuamini madhabahu haya.
Ngoja. Sasa mchungaji kakuambia usiamini udongo. Alafu umechukua udongo, mchawi ameshikwa.
Ndio.
Unamuonaje mchungaji?
How do you see the pastor?
Mimi hata niliona hiyo udongo.
Tuyaache alivyo.
Let us leave it.
Nafikiri majibu unayo eh? Wewe ukinihubiri vibaya, mimi nitakuhubiri vizuri kwa matendo ya Mungu.
If you preach you goodly by God.
Narudia, wewe niseme vibaya, wewe nitangaze unavyojua, nitakujibu kwa matendo makuu ya Mungu.
Just speak of me. Just declare the way. I will answer by the great act.
Pe Yesu Kristo makofi ya kutosha.
Make a good clap for Hallelujah.
Haleluya. Shangilie Yesu tena kwa makofi ya sadaka.
Celebrate Jesus clap.
Endelea mama.
Basi nilipomaliza hayo, nikajisikia kumtumainia Mungu zaidi. Nikajisikia kurudi tena hapa. Lakini amini usiamini, nilikosa hata na nauli. Nilikaa karibia wiki mbili nafuatilia kwa Facebook na WhatsApp, nafuatilia ibada, lakini milango imefungwa kabisa. Na mtoto wangu kazi huko aliko akafutwa kabisa huko, wakakorofishana huko. Kupitia hiyo udongo ilisambaratisha kila kitu ndani ya maisha yangu. Lakini nikanyamaza tu, akaniambia mama, unajua nimefutwa kazi, nimekorofishana na mwanaume, sijui nini. Nikasema Mungu wa Israeli, si ni udongo ndio inafanya kazi? Jehova. Nikavumilia, nikazuia, nikafunga kabisa, nikasema simwambii. Maana atasema mama umeenda kutibua tibua huko ndio maana imeharibika kila kitu. Nikasema mimi najua ni Mungu anatenda kazi, mimi narudi tena kwenye yale yale madhabahu. Niende nikaendelee kuomba. Basi nilikosa nauli wapendwa. Niling'ang'ana nikapata shilingi 30,000. Nikasema basi hii naondoka naenda. Nikaingia gari saa 10 ya usiku Jumapili. Nikaja. Nikifika Moshi mjini nikakombwa ile hela yote. Bwana Yesu asifiwe. Basi nilipokombwa ile hela wameniramba. Basi waliniramba ile. Basi waliponichukulia ile hela, nikawa bahati mzuri nimeshalipa nauli ya Arusha. Maana ile gari ilikuwa ya moja kwa moja ya Arusha. Akanirudishia change shilingi 4,000. 4,000 nikawa bahati mzuri nikawa nimeishikilia mkononi. Ile niliyorudisha kwenye pochi basi ikaenda yote hivyo jinsi ilivyokuwa. Basi nikaishikilia ile 4,000. Ninafika pale nimepita kia ndo nashtukiza, mbona mimi sina pochi? Nikapekua ile begi kubwa, nikapekua, nikapekua, nikakuta imeenda. Kwani nimepotezea wapi Moshi? Na kitambulisho na kila kitu. Ile 4,000 nikasema niteremkie hapa nirudi. Naenda hivyo hivyo potelea mbali, nitakaa huko kanisani mpaka siku nitapata nauli ya kurudi, nitaenda hivyo hivyo. Basi nikapanda gari nikaja, nikifika Moshi
Mimi ndio maana ninapenda Kenya.
basi nikaja. Nikifika pale stendi nikawa nimebakiwa na shilingi 3,000. Nikasema hii naenda nayo. Nikaja nikiteremka hapo na 3,000. Wakati waliposema sadaka nikasema Mungu natoa yote, wacha nibaki bila kabisa, maana hata hiyo 3,000 itanisaidia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikatoa hiyo 3,000 nikabaki bila. Basi wakati mtumishi alikuwa anahudumia nikaonekaniwa, akanihudumia. Kunihudumia basi akanihudumia kweli. Akanifungua. Kama uliona, kama ulikuwepo hiyo Jumapili, akanifungua kabisa. Nikaona Mungu amenitembelea. Basi akatokea mshirika mmoja hapo hapo, hata alikuwa mgeni kama mimi, alinigaia shilingi 10,000 ya kurudi. Nikasema Mungu kumbe anatazama mpaka kilindi cha moyo. Kumbe Mungu utanirudisha nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nikawa nimerudi tena nyumbani, hata sikutaka shughuli nyingi, nikaondoka moja kwa moja, nikasema hii 10,000 tena isije ikaishilia hapa. Basi nakumbuka wakati mtumishi ameniombea, akanipa na shilingi 10,000, akaniambia ni ufunguo. Nikawa huwa ninashona hizi vitu vya culture hizi nani, Kofia na hizi mats za kukanyaga mlangoni. Nikasema naenda ninanunua uzi nianze biashara. Nakwambia amini usiamini, kila nikishona watu wanasema tu ni nzuri, ni nzuri. Nimeuza mpaka juzi nikapata nauli, nikasema narudi tena. Narudi tena, siachi kwenda. Nikiwa kwenye costa nakuja, watu wananiambia, unashona nini? Nawaambia ni kofia. Una zingine sample? Ninazo. Shilingi ngapi? 3,000. Niliuza wapendwa, ninafika hapo stendi na 9,000. Na bado wanataka tu mimi nashona na nakuja. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika tena nikashangaa. Wakasema, mtumishi akasema simama na sadaka yako. Nikasimama tena, nikaja hapa tena, akanionekania tena. Akaniambia mimi nahitaji mtoto wako mamake na huyu mtoto, maana nilikuwa nimebeba mtoto. Nikasema Mungu uliyenionekania katika hii madhabahu, mimi siondoki, sirudi nyumbani. Namwambia mtoto wangu atoke huko huko Zanzibar aje. Na Mungu amemfanikisha. Niliomba, namwambia Mungu mweke salama, asije akaibiwa njiani ikawa ni mkosi asifike. Mungu mtetee. Sikulala, ameteremka usiku saa 9 pale stand. Nikamwambia nyamaza hapo hapo mama, nyamaza mpaka nije nikuchukue ama nikuelekeza asubuhi kumepambazuka ufike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaona hii madhabahu ina nguvu. Ni madhabahu yenye mimi nimezunguka makanisa yote zaidi ya miaka 20 nikimtumikia Mungu, nikipotea. Lakini haya madhabahu ndani ya mwezi mmoja nimeona mafanikio mengi sana. Nimemuona Mungu. Kwa kweli nimemuona Mungu. Na wakati nilifika mtumishi alininenea akaniambia leo jioni utapokea habari njema, utapokea habari mpya. Nilikuwa nina matatizo na mzigo, nasema Mungu, hivi itakapofunguliwa shule mtoto atarudije? Na anasoma shule ya Kiingereza, English medium, ataendaje? Na ni lazima uende na risiti ya benki.
Aha.
Mtoto hana kazi huko huko Zanzibar. Niambia mama, nimeshakutumanishia hela ya mtoto. Yaani niliona nimeshakutumanishia hela.
Ati Aha.
Yaani hata nilishangaa, sikutamani hata kumuuliza kwamba umepata pata wapi?
Wewe shida yako si hela.
Maana hata hana kazi.
Ongeza makofi kwa Yesu. Yuko Mungu wa mbinguni anayejibu.
There is God in heaven who answers.
Hallelujah.
Hallelujah.
Basi nikamshukuru Mungu na mtumishi akaniambia Mungu wangu atakuwa Mungu wako. Wakati kipindi chote namsubiria mtoto kutoka Zanzibar, nimeona ufunuo mkubwa sana Mungu akiweka ndani yangu. Nikasema nitatafuta wamama watano tuifanye hiyo huduma, maana nimeona ni mzigo na ni kitu yenye uhitaji, na wengine hawajaiona hiyo fursa, na hawajaiona hiyo fursa ya kumtumikia Mungu katika hiyo design. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana awabariki.
Amen. Amen. Pigie Yesu makofi kwa ajili yake.
Celebrate Jesus.
Wangapi wanaamini katika neema ya Mungu? Simama hapo.
How many believe in God's grace there?
Ah? Leo nimesema Mungu aliniambia leo ni siku ya matendo makuu ya kwake.
Today I said, God has told me today is the day of great acts, his own acts.
Naongea na watu wananielewa vizuri.
Am I talking to anyone?
Ni lazima tutamuona Mungu kwa viwango vikubwa.
We must see God in great level.
Huyu mama namuona na wazungu.
I see her with white men.
Namuona na wazungu.
I see her with white men.
Na ninataka nimpe ufunguo wa kuanza kumiliki dola, sio shilingi tena.
I want to give her God to possess dollars, no Tanzania.
Sijui mnanielewa au mna wivu?
I don't know if you understand. Oh, you're jealous.
Wangapi hawana wivu?
How many are not jealous?
Wangapi wanasema hao malaika wafanye na kwangu?
How many are saying, let the angels do
Pigia Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Nyanyuka sehemu ulipo, piga makofi matatu yenye moto ndani yake.
And wherever you are, make a good clap for Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Rekarababazote bababazoya. Shika mic.
I receive it.
Malaize tabarabahano. Pokea ufunguo wa kimataifa.
Receive international
Wazungu kutoka makaskazini, mashariki, magharibi na kuishi waje kwako haraka.
white from east, south, west, north, let them come unto you quick.
Shangilie Bwana Yesu.
Celebrate Jesus.
Mwambie jirani yako aelewa unavyoambiwa na nabii.
Tell your neighbor, understand what you're told by the prophet.
Mwacha akashike madhabahu. Mungu akubariki sana.
Let her hold the altar. May God
Ongeza makofi ya kutosha.
are those hands.
Anayesema haamini katika udongo achana naye.
The one who is saying they do not believe on the soil.
Njoo nikupe majibu ya udongo.
Let me give you the answers of the The one who is telling you they do not believe in
Anayekuambia haamini katika maji achana naye, kwa sababu Roho wa Mungu aliketi juu ya uso wa nini?
because the Spirit of God laid on the face of water, and God spoke.
Wa maji, ndio Mungu akaongea. Hebu muongezee Yesu makofi.
All those hands for Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wananielewa?
How many understand me?
Maji Kabla ya kila kitu kilichofanyika kwenye hii dunia, Roho wa Mungu alikaa juu ya uso wa maji.
Before anything that was done on earth, God laid on the face of water.
Shangilia Yesu.
Celebrate Jesus.